Him as a friend because, okay, he's a jovial person.
Yeye alikuwa among the friends.
Yeah.
But now yake ikaenda, unapata so wakati tuko naye you feel more free than hao marafiki wengine.
Eh. Good evening, viewers, or should I say good evening, class? Because today I'm bringing to you Mwalimu wa Math. Hapa ni wapi unauliza? Niko Kiambu, and as you have seen, Njugush nominated his twin brother to be featured on our show, and today we are bringing their love story to you. And before we get into Hesabu za Mapenzi, I want you to go to social media and engage with us at KBC Digital on Facebook, at KBC Channel 1 on Twitter and Instagram. And to be featured on this show or even partner with us, do email us on heartandsoul@kbc.co.ke. Class is in session. Karibu Mwalimu Kush.
So mi naitwa Kush from Kuria, that is Peter. Mimi ni I'm married to Nancy. So mwenye ako kando yangu ni wife yangu hapa. Yes, and we are happy to have you today just to share our love story. Yes, and many more, many more things. Yes.
Haya.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Nancy.
I'm here to confirm that I'm not the wife to Njuguna.
Yeah.
Yes, yes.
I'm Nancy Kuria.
Yeah.
I'm a Kush, and you're happy to be hosted today.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So unajua nataka tujue mlipatana aje, like where did all this story begin?
Yes.
Mwalimu wa math.
Yes. Yes, ilianza tu kwa math. So ilianza tu kwa math because both of us were teachers.
Ilianza tu
Actually, I'm a teacher by profession.
Right.
She has also been a teacher. So kuna wakati back in 2018, if I'm not wrong. So, but we were teaching from different schools. But the common thing was the church. We used to fellowship in one church, PCEA Ndumberi Church.
Yeah.
That's where we met, I mean, tulikuwa nakuja, kona experience yake ya mwalimu na mimi niko na experience yangu. So along the way ya mambo ya ualimu, hapo ndo tulipatana. Na ikawa hivyo.
Hesabu zikaingiana.
Ikaingiana hivyo. So
Unasikia kenye amesema?
kasema ikaingiana.
Hesabu zimeingiana.
Mimi kwa sababu ni mwalimu wa math nikamfanyia hesabu, kumbe na hesabu ikaingia, na tukapata tukasolve hiyo problem. So tukasema badala ya kushinda tukikaa mbali, yani ananipea experience yake ya kama ni kumark mitihani.
Lakini mwalimu wa Sunday school alikuwa na mitihani?
No, she was a teacher back then.
Eh, I was a teacher, yeah.
Not mambo ya not, she was alianza kwa kufunza before now joining to the church, transition to kanisa.
Oh, you are practicing as a teacher. A transition.
So huko kwa akiwa kwa shule, a certain school, PCEA Kamiti Corner. So na mimi nilikuwa PCEA Kiambu Academy. So hapo ndio tukipatana kanisa, badala ya kuongea mambo ya church tunaongea mambo ya shule. Kwa sababu badala ya kuongelea kwa kanisa tuwe tunaongelea kwa nyumba.
Aki.
Hivyo ndio ikaingia hivyo.
Na Kush umetukimbiza. Mimi hey, umetutoa mbio.
Yes, yes.
Before sasa mseme mpatane, mlete home, mi nataka huu niambie mara ya kwanza ulimuona ilikuwa lini?
Yes. Oh. Mm. Okay.
Turudishe back kwa hiyo siku. Yeye ametuambia tu mlipatana inakaa ni kitu ilifanyika na siku moja. So ilikuwa aje? Unakumbuka the first time ulimuona? Ni yeye aliku approach ama ni wewe ulimuona?
Okay, let me say I don't have the first time because we have been friends.
Okay.
Being in the same church, basically we were friends. We have been friends. We can say that we had the first time we met because the first time we met maybe is in church serving.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah.
So that's where we met.
Nani ali bring up a friendship? Si friendship.
Unajua sasa yetu actually like what she's saying, yetu ni so different because sisi hatukuwa na ile ati mwana unasikia moto huko ndani, sijui nini, stima huko ndani.
Yeah. Yeah.
Sisi so I even remember the first time I saw her. Hiyo siku alikuwa amevaa white white, kiatu ya white, trouser ya white, t-shirt ya white, and we were going for a church event. Tulikuwa tunatembelea a children's home.
So nilikuwa nimekuja hiyo church, niko mgeni, nimetembea tembea huko, but sikuwa nimemuona. So hata venye alikuja, so nilimchukulia tu ni a youth like the other youths. So along the way, so yetu ilienda ikigrow hivyo. So we started as friends. So hiyo mambo ya mapenzi ikakuja ikigrow hivyo baadaye. So yetu haikuanza ati na mapenzi alafu urafiki. We started as friends.
Mlikuwanga tu mabeshte.
Mabeshte hivyo tu. Kupata hiyo ubeshte kuna venye inaenda ina exceed expectation ya CBC.
Right.
So ikakuwa hivyo.
Ni point gani sasa mliona hii sasa si ubeshte anymore, imekuwa
Okay.
deeper? Yeah.
Okay, there is this time he suggested, okay, we used to meet, tunaongea story for a long time, don't want to leave each other.
Yeah.
So one day akaniambia, "I want us to go somewhere na utakuja tu umevaa trousers, uvae nguo." And like I was wondering, ananipeleka wapi?
Huku ni wapi?
So hiyo time ndio akanipeleka. So ni akaanza kuniambia. So I thought him as a friend because okay, he's a jovial person.
Yeah.
He smiles at everyone. So I knew I'm just like the other people.
Yeah. Ako too friendly.
Eh? So like so the time he told me we are going, I was asking myself where. So basi wacha tu niende.
Yeah, amekuinvite tu.
So penye alinipelekanga.
Yeah.
So that's why I saw the seriousness of things. I didn't expect. So, but then the answer was not okay.
Well.
It took
Huko unaambiwa usivae dress, vaa trouser.
okay, alinipelekanga Paradise Lost hapa Githegu. So like that's where he told me everything. I am thinking of this. So I was surprised because I was not expecting.
You weren't seeing it coming because you just knew you were friends.
Yeah, I was not. Yeah, we are friends.
Wow.
Yeah, and we are there to serve.
Yeah.
And then maisha inaendelea.
Okay.
So that day akaniproposia, akaniambia nakuonanga ukiwa serious hivyo nataka. Okay, I didn't expect from him. He was like a joker, let me use it like that.
Alikuwa mtu wa kutoa tu majokes. So uko like, hey.
Anyone ako too funny with anyone.
Yeah.
So like, who am I? Okay, so that's when I told him answer you, sikumjibu. So think about it. So tukaendelea hivyo, nikasema I have to observe him, siwezi sema tu yes.
Ah, yeah.
So you can imagine a person who is a joker and then he's telling me this. You have to take your time.
Yeah, you're weighing to see ama ilikuwa tu ana joke bado.
Yeah, you are weighing whether ananichezea. So I had to take my time.
Yeah.
Then kutoka hapo is history. Yeah, ikakuwa history.
Ikakuwa hivyo.
Ah.
Yes, and it is true. I confirm.
Aya, wewe sasa ni point gani?
Oh, so okay.
Ehe. Juu yeye the whole time anajua huyu ni beshte yangu.
Ama joker. Na alikuwa mi nilikuwa comedian.
Huyu ni mtu wa majokes, wa kuchekesha watu.
Nilikuwa comedian na marafiki walikuwa wengi, of course.
Yeah.
He's a social person.
Much as we are saying ni friendship, so pia alikuwa among the friends.
Yeah. Yeah.
But now yake ikaenda, unapata, so wakati tuko naye you feel more free than hawa marafiki wengine.
Eh. Eh. Ah.
So unapata she used to visit my apparently mahali nilikuwa nimekomboa nyumba ni karibu na kwao.
Uh-huh.
So ilikuwa coincidentally, so nikikomboa hapo sikuwa najua kwao ni hapo karibu.
Mm.
So hata hii wakati namuona sijui kwao ni wapi. So tukakuwa tumekaribiana, nini, residence imekaribiana.
Mm.
Alikuwa anapita tu nyumbani hivyo, unapata unachangamka kupika chai hiyo, unaweka maziwa mingi na sukari mingi.
Unajitolea.
Ai, nilikuwa najitolea sana.
Eh?
Juu sikuwa nataka kuangusha gangster.
Wewe.
So mpaka mimi mwenyewe najiuliza, hey, mbona nashughulika hivi?
Uh-huh. Mbona ni eh?
Nashughulika.
Well, hizi mambo umejizoea kufanya.
Hii chai bwana inanipea pressure sana hii. Na unapata the funny thing, hii wiki ingine bado nitapika hivyo.
Ah, unajituma.
Nikaona hii chai kuna venye ina communicate.
Mm.
So ikakuwa hivyo. Na yeye the good thing alikuwa anaikunywa hiyo chai.
Mm.
Unapata anakunywa amechangamka, hata ukinunua KDF au ununue nini atakula.
Anaikula.
Anaikula, alafu kuna kasoda fulani hapo.
Mm. Mm. Mm.
Ka Nuvida haka.
Mm.
Nilikuwa nahakikisha akikuja nimekanunua.
Umestock. Mm.
Yaani kanakaa tu funny funny hivyo, hata huwa tunaangalia hiyo story tunacheka tu peke yetu.
Mm. Yeah.
So hako nilikuwa nanunua na chai. So chai ndio ilikuwa inanipea pressure sana juu mara nyingi ukiwa bachelor mambo ya kupika haikuwa, it was not hata yes, hujui kwenye ziko.
Yeah. Kichungi nini? Majani. Eh.
But unang'ang'ana, unahakikisha umejaribu kupandisha ka class kidogo.
Mm. Eh.
Kuja hata pengine una meza ni mtungi hapo tu.
Mm.
Like inakaa tu meza classic.
Mm. Mm.
So hiyo ndio ikafanya tukaendelea hivyo.
Eh.
So nikaona out of that tea bond ikakuwa stronger. So tukapata we are sharing more. So akawa amenijua sana na mimi nimemjua sana. So hivyo ndio we came to realize haya, so we were meant for each other. So nikaona huyu amenijua sana na mimi nimemjua sana.
Wewe ndio hapo ukaona, ai, niko na marafiki wengi lakini huyu ai, akakame
Nikamwambia acha nipeleke mahali huko Paradise Lost, tupotelee huko ndani.
Ehe. Ukampeleka, ukamwambia asivae dress.
Nikampotea.
Eh? Unaenda kumchanganyishia huko Paradise Lost.
Unajua tulikuwa youth leaders.
Eh.
So mimi nilikuwa treasurer, yeye alikuwa secretary. So in fact hapo bado hiyo pia ikaongezea hiyo mambo ya bonding.
Yeah.
So unamuona tu anaandika minutes hapo, anang'ana anang'ana. Na mimi naona huyo vile anaandika hizo minutes.
Unaona huyu ni mtu serious.
Ah, sawa huyu.
Anaweza kupangia maisha.
Na mimi naye napanga hesabu kwanza akiwa kwa mkutano, napanga hesabu sawa sawa. Hakuna balance, hakuna nini. So naye kumbe akaona, lakini hakuwa anajua mimi ni mwalimu wa math, so mahesabu na nini nilikuwa nazipeleka.
Ajue wewe unajua kubalance equation.
Yeah, budget haitatusumbua. So ni kama akaona hiyo budget tukienda kwa nyumba hatalala njaa.
Balance sheet iko sawa.
Iko sawa, tuko na balance kabisa.
So it's safe to say that was like your first date, yeah?
Yes, actually it was. It was hii huku kwingine hatukuwa, tulikuwa tunapatana tu huku common ground, huko nini church.
Yeah.
Yeah, na maybe kwa nyumba.
Ati sasa ulimwambia aje? Uliangusha manifesto?
Sasa, hey, sasa hiyo ndio ilikuwa kibarua ile ngumu sana kwa sababu mimi nilikuwa comedian.
Ukasema nini? Tuambie. Ehe.
So like venye tu anasema hivyo ndio alikuwa ananijua this a joker. Kwa sababu ukienda kwa kanisa you make the greatest jokes and all that.
Unachekesha watu, unawachekesha.
Huko after all ukimaliza hapo hiyo story inaishia hapo. So umechukua one of wenye unachekeshaga. So unafaa aione serious. So that was the hardest nini task. Nikamwambia yeye sijui nini, ukiandika hizo minutes naona unaandika vizuri.
Napenda handwriting yako.
Hata mimi mwenyewe nikikaa hivyo nasema nini? Hey, nikaona hata mimi sijui kenye nasema.
Yeah.
So nikazunguka na hiyo story, but alikuwa anaelewa tu what I wanted to say.
Kwenye unaenda.
Kuna venye tuna connect anaelewa. But sasa lazima hata itoke ndani yangu.
Usoke useme kenye, yeah, say it.
Itoke tu. So hiyo mambo ya kusema mapenzi hiyo ilikuwa ngumu sana. Ukiniangalia natetemeka, but boy child nikakaa ngumu.
Unakaza.
Nikakaa ngumu. Kwa sababu
Ai, Nancy.
hiyo siku anaona kuna investment tayari umefanya, kuna venue umelipa nini, food nini.
Ukasema hapa the agenda must agenda.
Transport.
Yeah, hiyo lazima. At the end of the day na siku
Hiyo bei ya Paradise lazima
ilikuwa juu. Hata sijai invest kama investment kama hiyo.
na hizo chai umepika.
Hizo chai nimepika na sasa hii ni climax. Ananikazia macho. Ng'ang'ana tu.
Unajikaza.
Nikasema Mungu unisaidie. Mungu akanipea nguvu. So nikamwambia I want us to start life.
Wow.
Na so hakunijibu hiyo siku. Nikamwambia so nimekuleta hapa ndio uniambie, so away from huko kwenye tunapatanaga na nini. Then going forward tujue we start, tuanze kujulisha wazazi and all that.
But yeah. Yeah.
So akaniambia atanijibu.
Yeah.
Ah bana, hiyo nayo ilinivunja moyo juu nilikuwa nimetoa, nilikuwa nimeweka investment na nilikuwa nimejituma yangu yote mpaka kugather hiyo courage. By the way, mimi sikuwa mzee wa mademu sana hiyo ati hata bro yangu akiwa na mademu mademu nilikuwa na avoid sana. So hii ilikuwa ni the first, so sikutaka embarrassment na sikutaka disappointment. So wakati nienda nikasikia anijibu, nikaenda tu nilikuwa nimevunjika moyo, but of course singemuonyesha juu nilikuwa optimistic. So nikakaa tu nikauka na maombi tu.
Wewe ukangoja tu. Sasa Nancy ulimjibu?
Yeah.
Ulimjibu aje?
So the next time we met, nikamwambia I've taken my time, but I'm hoping you are not lying to me because the way I know you.
You're not bringing jokes here. Yeah.
But I'm serious. Although I saw him after that, I started analyzing. I knew him as a very determined person. So like, I need him. He was okay. He looked like a pastor kwa sababu most of his life ako church na ni wa praise and worship.
Nilikuwa hata boy.
Nilikuwa najiona venye anajitolea, anarauka mapema, amekufia hiyo praise team, and then leadership alikuwa tu sawa. Then he was my deacon in my district, so we were in the same district, so I knew This person akikuja kwa maisha yangu, hey, nyumba yetu itakuwa aje?
Itakuwa, yes.
Itakuwa na mtu ako determined, so sidhani tutakufa moyo in between the journey. So after analyzation sasa nikamwambia I'm okay. So what do you want? So hapo ndio mambo ikaanza sasa, tutaanza kuenda kuona wazazi, kitu kama hiyo. So and the process started.
Aya, so ana have kumeet wazazi, si ndio?
Yeah.
So hiyo siku ya kumeet wazazi, wewe ulienda ukaambia nini wazazi? Ni wewe uliwameet wazazi wake kwanza ama walikuja kwenu kwanza?
First of all, ndio anionyeshe iko serious, he took me first to his parents, kwao home.
Oh, okay.
So and then now I saw wenyewe ni serious, so I had to plan venye watakuja home kwetu.
Home sasa. Yeah.
And it was not an easy task because okay, I'm the last born, so like hawataki nitoke huko.
Eh. The baby wanaku
So like kupanga, I was saying kuna wageni wanakuja, wanauliza ni nani?
Kuna marafiki.
Ah, msijali, napiga tu makona hivo.
Makona.
So time ikafika, tukasema tutawapikia nini, tukapanga, wakapikiwa. So surprise ilikuwa washakuja sasa. Father akaona, hey, vijana peke yake. Okay.
So hiyo ndio akajua.
Ah, sasa story akaanza sasa maybe could think about it.
Eh.
So that's where so his brother was the one who was talking on his behalf.
Eh.
So like even my father didn't think he's the one. There's the friend yao anaitwa Wafula Edwin.
Oh.
So my dad thought huyo ndio.
Ameletwa.
So he was very keen. So but then akasikia ni Kush and he knew him because he used to come to fellowships at our home. So that's where the story started. Hakukataa. Yeah, so he said it's okay.
You got your father's blessing.
Yes.
Yeah.
Now you went to their home first, yeah?
Yeah.
Ulikuwa una expectation yako ilikuwa gani and how did it really happen?
My friend. Yeah, I was saying, "Guy, to meet mama ya mtu, okay, I don't know her, I've never met her.
Mm.
So watanichukulia aje? Am I fit for Kush?
Mm.
Okay, I didn't know. Expectation ilikuwa sasa, how will they take me?
Mm.
But to my fortunate thing, the mother is very friendly.
Mm. Mm.
Nikakaribishwa, sister yake alikuwa tu hapo.
Mm.
So I felt at home.
Yeah.
So kutoka hapo nikasema yenyewe, this is the person. So that's where my confidence now sasa I will move on.
Yeah. Ukajua huyu mtu ako serious ya ukweli, right?
Aya, ako tu sawa. Yeah, and then wazazi wake they are ni watu wa kanisa, so like they know how to embrace someone. So that's where the journey started.
Haya, kule ulienda ukaambia wazazi wako unaleta nani?
Sasa hapo ndio hiyo ilikuwa kibarua ya pili ngumu.
Eh.
Unajua hii time yote tunapatana naye nilikuwa nimesota vibaya sana.
Eh. Mm.
Juu tumetoka college hii nini, maisha haingii vizuri.
Ah. Ah. Eh.
Hata pesa hakuna. So naenda kwa mama hivyo, naenda kumwambia sasa I want to marry. Na hiyo nilikuwa na psych. Hey, mama alinirudisha chini vibaya sana.
Nzima.
Ananiambia, nzima, ananiambia ati
Eh.
hata huna kitu.
Oh.
So hiyo ndio ikafanya hata nikashuku, ai, ama pia nasi hata nikataa juu sina kitu.
Eh.
Juu nilimwambia hata before, yeah.
Oh, it was a fear you had.
Mm.
Yes, in between ningojee jibu,
Mm. Kupewe jibu.
Mm.
na nini, mama ndiye alinivunja moyo wa kwanza.
Mm.
Akaniambia wewe huna kitu. Wewe mtu kwanza anatafuta pesa.
Alafu unafikiria mambo ya bibi.
Then mambo ya bibi unafikiria baadaye.
Eh.
Yeah.
Hiyo story ikanikera sana.
Mm.
Nikasema sita discuss na mama. Nitaenda kwa mzee.
Eh. Eh.
Mm.
Nikaenda, mama hatupatani.
Ukiwa mama haelewi.
Na sijui nasi atajibu aje.
Yeah.
So nikaenda kwa mzee, mzee akasema before nipate jibu hapo in between.
Eh. Haya, ilikuwa before upate jibu. Wewe ni mtu wa imani.
Ndio jibu ilikuja.
Eh, mambo ni kwenda kwenda.
So
Wewe ni njia tu unatengeneza.
kusonga kusonga. Nime strategize vibaya sana hiyo time.
Eh, Kuria.
So naenda kwa mzee, mzee ananiambia so, mzee akaniambia usijali, mambo ndio huwa inajieka. So akasema na Kikuyu,
Haya, ukasema huyu ndio ananielewa.
Mm.
maundu ni makwĩiga. So kama mzee ananielewa.
Eh. Mm.
So kidogo kidogo madhe analeta shida na hii mambo ya harusi, maharusi na nini ni ya mama sana.
Mm. Mm.
Akasema sawa, acha mambo itajieka vile mzee alisema.
Mm.
Mm.
Na ni ukweli, ilikuwa ukweli, sikuwa na kitu hiyo time. So madhe aliniambia, ai, ati wewe, kwanza alisema na Kikuyu, kisema na Kikuyu inatoka funny. Ah, we naki. Up to date. Huwa namkumbusha na madhe, unakumbuka ukiniambia hivyo. But na yeye anajaribu kunionyesha ile sense ya nitaka ujue kuoa si it's not a bed of roses.
You have to provide, you have to do this, you are bringing another person from their home, so you have to provide for them. So venye alinipea jibu, so nikaenda na confidence, sawa, sina kitu lakini bibi yako.
Mm.
So at least moja ikiwa, unaweza kuwa na pesa na huna bibi.
Eh, eh.
Ah, nikasema wacha nikute baadhi sasa.
Oh, ukasema ya muhimu uko na bibi, pesa mtatafuta.
Niko na bibi, pesa tatafuta. Sasa nikawa maadhi iko mgeni anakuja huku siku fulani, so nikampea date.
Eh,
So hakuwa na otherwise. Hey, kama umesha convince bibi na anakuja na nini, nikamwambia kila kitu nagharamikia mimi, usijali.
eh, eh, eh,
So si ndio nasi akakuja sasa nyumbani, akapata sister yangu hapo.
yeah.
So akamuassess, assessment zake zikapita.
Mm, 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 mm.
Ah, umempitisha, sawa. Mimi nilikuwa nimeshampitisha na umempitisha. Bas. So tukaanza hii mambo ingine sasa.
Tuanze sasa.
So ndio sasa tuende upande wa kina Nancy.
Aha. Kwao.
So lazima kwanza tungemaliza pande yetu.
Mm. Eh, sasa anasema alienda akasema kuna marafiki wanakuja.
Kwao nyumbani.
Baba yake akapata kumbe wote ni wanaume. Sasa wewe ulikuwa una expect nini?
Kwa babake.
Na anasema ulikuwa umeona babake ni ulikuwa unaogopa.
Babake nilikuwa namuogopa juu ni wale wazee wa tradition.
Eh. Ah,
So hao ni wale wako stable.
na huyu ni ka last born.
Kwanza aka ni last born by the way. Umenikumbusha. So kwao kwanza kulikuwa kuna fence mpaka ya stima.
Unakachukua.
So ukienda kwa gate lazima sijui kuna protocol.
Mm. Wewe wewe wewe.
Kuingia kwao si kama kwetu hata wewe unaingia tu.
Unajikuta tu uko here.
So huko lazima uingie na protocol. Lakini mama yake tulikuwa tunasoma naye church. So nilikuwa na confidence, mathe ananijua.
Ah, at least uko na points mahali.
Unaona vile nashika microphone pale anaingisha. So at least mathe, na unajua mathe ndiye mbaya.
Eh,
So ingine mzee nitamletea wazee wataongeana na wao, lakini mathe bora ni anijue.
eh, eh,
So niko naenda huko nikijua mathe ananijua.
eh, eh.
Na sa the brothers know me, I mean the brothers wananijua.
From church.
So baba ndiye hatusomi na yeye, anasoma a different church.
Yeah.
Lakini nikajua huyo tutamkanyaga tu pole pole tu.
Mm.
So nikapea nasi pressure, nikamwambia ukienda huko ongea na mzee.
Mm.
Umwambie ni fulani fulani.
Mm.
So aende aniuze before nifike.
Mm. Auze sera before.
Auze sera huko before nifike.
Eh,
Otherwise wewe unanijua, mathe ananijua.
eh,
So ikakuwa hivyo, so tukaenda kwa mzee, mzee sasa hiyo toa sauti we.
yeah. Anakukagua.
Tulienda vijana tu.
Mm.
Toa sauti na tutishe hapo kidogo vijana tupotee. Lakini kwa sababu tukajikaza tu.
Mm.
So tulikuwa tumeenda kusema kuna wazee watakuja.
Mm.
So hiyo tu ndio ilikuwa information.
Mm.
Wakapo wanasema wazee wa aina gani? Wazee wanakuja, wazee wa kanisa. Ah, siku gani? Akatupa pressure hapo. Alitutisha sana.
Eh,
Tukamwambia tukampea date, akasema sawa. Tukamwambia wanatoka Subukia nini nini hiyo story yote.
eh, eh, eh,
Akasema sawa. Akamwambia wakuje, na yeye atajipanga pande yake.
eh,
So vile tuliona tumetoka hapo, basi tukajua sasa acha tungoje wazee wakuje waongee na babake.
eh, eh.
Although si naye tulifanya branda tukaenda mavijana mavijana. Na naye mathe juu ni yetu tulikuwa tunajuana, akajificha, hakukuja, akajificha huko jikoni. Hata hakupretend kama kuna wageni wamekuja, wakiwa na nasi wakajificha huko, wakatuachia mzee. So mzee alikuwa anatutisha like, ndio alikuwa anataka ku make sure hatujaleta mzaha hapo kwa sababu yeye is beyond that. So he wanted to really know, vijana ni mzaha wanaleta ama are they serious with what they are saying? So alitutisha design. Kama hatukuwa serious tungeenda tukiendaga, but sana now we had tulikuwa tumeamua. So we went and came back.
So mamako na dad walikwambia aje about sasa kureject? Sasa si wameenda, walikwambia aje?
So like dad and mom said, "Oh, you are ready?" Okay, I told them I'm ready.
Mm, mm,
So madhis unajua anakupeana 50-50. Ni enda tu lakini but we support you.
mm, mm,
So kutoka hapo I started informing my brothers and sisters this and this.
mm, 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 mm,
They were very happy. So and they accepted Kush.
mm. Haya, sasa ni kupanga harusi.
Kupanga harusi.
Yeah.
Ehe.
Before harusi sasa ilikuwa ni dowry process.
Hiyo ndio si bado ni part of the process.
Oh yeah, ni part ya nini, by the way, it's true. It's part of it.
Ehe, so nyinyi mmeambiwa endeni mkuje na wazee. Aha.
So nikapigia mzee nyumbani, sasa ni aanze kumobilize.
Mm, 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 mm,
Na sisi tumobilize pesa pande hii. Tukafanya mobilization. So lakini mama yeye alikuwa asharidhika na Nancy.
mm,
Sema huyo mzee na all that time anajua Jessica wa Njuguna.
mm,
So ashaona the two daughters, ameshajua ni hawa ni hawa.
mm,
Nimeona huyu alikuwa ametembea tembea nyumbani, so mwenye yako ametembea ni Nancy.
Ni Nancy.
Na pia mama wote both parents knew tunafanya harusi one day. So walikuwa eager kujua Kuria ataleta nani. So si amemuona. So aka approve akasema wote wawili wako sawa. So tuanze process. So kuna dawari ya pande hii na pande ile. Zote zinafaa ziende parallel. But sasa mimi ndiye naanza. Mimi ndio niko mbele ya Njugush.
Na dakika ngapi?
Na second.
Ni sekunde ngapi?
Na sekunde. Sijui hata ni ngapi.
Eh, wa kwanza.
Mama alikuwa anasema wewe ndiye first born.
Mm.
So lazima mimi ndiye ningetangulia. So tukaanza tukakuja mara ya kwanza na wazee wakatuhesabia hizo vitu, hiyo process, tukarudi the second time. Na hatukusumbuliwa huko, ikakuwa it was the easiest kwa sababu tuna on church basis. So hata wazee wenye wanakuja na wa kanisa wanajuana. So process ilikuwa rahisi sana.
Paint a picture for me how the day was.
Yes. The day itself. Eh?
Yeah.
So our people from our home came from Subukia, that is, na marafiki. So we came tukapata hawa wametungojea. So and they were very excited from both sides, tulikuwa excited sana. So they came, we went there in the afternoon and the event was very colorful. So tukakuja tukamingle, the introductions were done. So and we bonded very well. Unajua sasa this was I mean the second time, sindio?
Yeah.
Mm.
The second time.
Mm.
So we bonded very well.
Yeah.
So kila watu wanavuta pande yao, watu wa kwao wanasema Nancy is ako beautiful.
Negotiation ikaanza.
Sana negotiation, si hatukuingia ndani.
Eh,
So ikifika mambo ya negotiation tukatoka nje.
ni wazee.
Wazee wakaingia.
Mm.
Yeah.
Nikaona tu nikiitwa kuja leta elfu ingine tatu. Naitwa tena kuja ongeza ingine tano.
Eh.
Hey! Kidogo nipotee sasa, niko sasa nipotee niache Nancy. Hey!
Eh, uzavai.
Hata sina pesa ya kula jioni.
Ehe.
Naita Njugush, kujeni leteni tunaitisha ingine 10.
Eh.
Mm.
Aki.
So wakaendelea hivyo, lakini hawakukosana sana.
Eh.
At the end of the day tuliongeza hivi kwa ile yenye tulikuwa nayo tukaongeza ingine kadhaa kadhaa hapo,
Eh. Eh.
Mm.
but wakasikizana.
Eh. Eh.
So walitoka huko kama tumepewa, tukaambiwa hey, go ahead and
Harusi mmepewa.
Mm.
tumepewa. Hiyo unajua hiyo ndio key point.
Eh.
Mmepewa ama hamjapewa?
Eh.
Mmepewa msichana ama bado?
Eh.
Kaambiwa umepewa.
Eh. Na ile ya kuchagua unafunikiwa uchague.
Tukachangamka.
Mlifanya hiyo?
Pia hiyo ilifanywa hapo.
Eh,
Eh, ulibant?
Ai, lakini sasa kuna mtu tulikuwa na nini?
kuna mtu tulikuwa na, okay, ni sister in law.
Eh, hebu wewe tuambie.
Alikuwa
Nancy.
So kuna shuka zilikuwa zinafanana.
Eh. Eh.
So huyo sister in law ali play a big part.
Eh.
So alikuwa anachukua simu, ana record, anatumia Kush, ako hivi. So
Anamtumia leakage.
so kuna wamama walijua what is
Mwalimu.
ilikuwa
happening.
Eh.
So they had to change the shukas.
calculations.
Eh.
Sasa tulikuwa tumeongea na yeye the way I'll behave.
Wa.
Hapo kwa, by the way, we looked the same with the other girls. So hangejua.
Yeah. Yeah.
Then unaona wamama wamenote kuna ka leakage kako huko.
Eh. Eh.
So like kuna venye nilikuwa nimemwambia kukienda kuharibika, kuna venye nita behave,
Kusha akakuja.
Atatetemeka hivi, alikuwa sasa atashake.
nita shake.
Kusha alikuja asikuja apate emergency paper.
So
Sijui ingekuwaje.
so kuna wamama walileta shida.
So
Okay, hakukosea 'cause the way we had agreed akajua. So wamama walijua ati ni, so like they were very harsh on me.
Ni shuka.
Wewe hutaki tupate hiyo nini pesa, hiyo
Fine.
You're fine.
fine.
Eh.
Wewe ndio ulimuonyesha.
Eh.
So I was wondering, no, how can you do that to my guy?
Wewe.
So that's how we agreed on how we shall. Hata nijua yeye.
So ulifanya fanya hivi akajua.
Hata watu walisema, ah, huyo amejua.
Ameibiwa, ameambia kimeibiwa.
Kimeibiwa anyway. But that's how things went on. But it was fun.
Yeah. Yeah.
It was very colorful.
It was very fun.
Yeah.
Mm.
So now you had set the date for the wedding.
Yes.
Yeah.
This is now June, eh?
Yes.
Mm.
So mka set date ya wedding on
October.
2nd October. Yeah.
in October.
2nd October.
Yes.
Yeah, the same year.
Okay. Yeah.
Mm, mm,
So mmeset date ni October.
mm,
Mshaanza
Mipango hiyo planning, planning.
process ya harusi.
mm.
Ehe, Nancy.
Yeah.
Hiyo time mshajuana na Jessica ama mlijuana hii harakati ya ama mlijuana?
Okay, tulikuwa tumejuana but si sana because they used to visit Kush.
And ebu, for people who don't know who Jessica is, tuambie Jessica ni nani?
Oh, okay. Jessica is wife to twin brother wa Kush.
Yeah.
It's called Jogona. The wife, Jessica is the wife to Jogona.
Uh-huh.
So we had interacted not too much because there is one time I noted now Kush has a twin brother. We had an event ya youth.
At Ndumberi Church. So nikaona mtu anakaa kama Njugush, although they had not worn the same attire, but nikaona, ai, kwani Kush anakuanga na twin? He even took a photo with even Jessica, so I didn't know, but I niliguess ni girlfriend wa, but Kush mimi sikuwa na anything with her, but I was thinking, sasa hii picha ni ya nini? Huyu ni girlfriend wa Njugush, lakini mimi sasa nimekujaje tukapigwa hadi na Kush? So unaona hiyo connection. So that's where we met with Jessica, and then some few other times.
Sasa mmeanza kupanga harusi, that means mta have to work. These two couples, you really have to work together in
Together.
Together.
planning. Niambieni ilikuwa inakaa, like how did it look like?
Hey, mimi kwanza kwangu, okay, kuna yenye the bride anakuanga na expectation yake, kuna venye harusi yako unataka ikue, and me by the way nimekuwa nimesimamia a lot of weddings, like nine, so yangu ilikuwa ya 10th one.
Umeifikiria tu unataka ikue.
So I needed sasa harusi yangu lazima ikue hivi na
Climax.
Usha benchmark.
hivi because I have already, yeah, nimesimamia a lot of weddings, so haikuwa rahisi juu my taste na taste ya Jessica Brown ilikuwa tofauti. So kuna mahali tulikuwa tunaenda tukiendanga hivi, 'cause mi nataka hii. These two gentlemen hawana shida, whatever you nyinyi venye mnataka, it's okay.
Wao kwa tu nyi chagueni. Hivyo ndio itakuwa.
So kabla tu agree na Jesse, it took a lot of time because mi nataka hivi, nataka hivi.
Na yeye anataka hivi.
Hey, my friend, tukapata sometimes hatuko kitu kimoja, so hawa ndio wanaturudisha back.
Wanawarudi.
So we had to sacrifice.
Yes.
Mimi I had to sacrifice my some things, na yeye pia Jesse had to sacrifice her things ndio hawa watu wapate mabibi.
Some things. Mpatane katikati.
So we had to sacrifice ourselves, but it was not easy.
But the wedding was easy to plan. The only struggle ilikuwa ni hiyo sasa kuharmonize.
Yeah, hawa sasa kupatanisha
Yeah.
Sasa ndio walitupea kibarua.
ideas.
Ai, walitupea kibarua. It was not easy. Hiyo, that was the toughest.
We. Yeah.
But in terms of resources na nini, it was easy.
Hiyo walk over.
It was easy.
Ilikuwa cover.
So nataka mtatuambia like the most zile memories zenye unakumbukanga, na si lazima ikuwa tu from the point of Paradise Lost, but ile time mlikuwa friends, I'm sure kuna times sasa kasema ulikuwa sema uko na marafiki wengi, lakini unaona huyu there is something, yeah.
Yeah. Yes. Mm. Yeah. Yes. Oh, that.
So some of those memories that you know, yeah.
Yeah. All right.
I was a teacher, the way he said, at Pise Kamiti Corner Academy, iko huko the other side. So I was traveling. So and then mwalimu anakuwa na njaa. So like so I used to kupitia hapo, how was your day?
Mm.
So napata nilikuwa najua tu kuna Novida. Itakuwa tu hapo.
Oh.
And then so kesho sitakosa soda.
And that's like your favorite, hiyo ndio favorite soda yako?
Ilibidi
Ilibidi kuwa favorite. It was sweet by the way.
it was my favorite. Ikabidi pia ikabidi my favorite, yes.
Oh, sasa we una treat na your favorite soda.
So the teacher, my colleagues walikuwa wananiambia, "Si unatoanga pesa wapi? Every time you have a Novida, hey, hata si Fanta."
Yeah.
Okay, nikasema sijali, don't worry. So nilipenda sana hiyo, alikuwa ananiokolea.
Majani.
So it was, nilipenda hiyo moment, ndio naweza sema nitaishi kuikumbuka.
Mem.
You can imagine someone na maybe hana pesa, like lakini he has to buy.
Oh. Lakini ameweka soda, najua mwalimu ako na njaa.
Hiyo ni anasi. Sasa ananiambianga saa hii nilikuingiza box na
Mwalimu.
Novida.
Novida. Nikamwambia hapana, no.
Usiseme hivyo.
Don't say that.
Ndio.
And na kachai.
That was among many factors. Yeah, kachai na soda.
Eh?
Kachai na soda kalifanya kazi.
Eh.
Kalifanya kazi. Nasi ni mtu wa gifts. No, mimi ni I'm the contrary, the other side.
Sure.
When ni more of acts of service, like kumfanyia kitu.
Mimi mambo ya yes. Bas, but sasa hii hiyo kitambo ikuja kwa mind yangu, ati ninafaa kununua gift.
Yani wa gift sasa.
Hiyo inakaaga sana.
Hapo ulikuwa inakuchenga.
Hiyo inanichengaa sana. So na alikaa sana kabla ajue hivyo. So but right now she knows.
Oh, yeah.
So kuna wakati alininunulia kiatu, hiyo time tu hiyo tu na struggle struggle hapo. Kiatu kangu kalikuwa akakuwa kanakaa vizuri. So kumbe hapa anakuja kunywa chai.
Anakagua tu, ai!
Anasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Hapo.
Kumbe nilikuwa na shida ya kiatu hapo. So siku moja ameenda tu hivyo. Ameingia tu, mimi nadhani anakuja tu kunywa ile chai yake. Kaona ameingia na ka box.
Kabag.
Fungua we, kuna kiatu hapo alikuwa amenunua hapo.
Alisema acha ajitume.
Ilifanya nikiimbisha pale praise and worship, nilikuwa na
Unasema watu watakutambua.
nakanyaga hivyo, nasema mimi nimeona Mungu. So hiyo that was the greatest memory I can never have.
Wow.
Hiyo kiatu na ilikuwa expensive, but I don't know the price, but ilikuwa expensive kulingana na venye niliangalia hivyo, na ikaniserve sana.
Yeah.
So hiyo siku alikuja nayo, nilikuwa nalala hivyo nakumbuka tu. Na hiyo time yote hata sijamproposia, hiyo tu time ya friendship tu.
Ni friendship tu.
So but later on nikasema na mimi I'll try one day. So that was the most precious moment naweza kumbuka.
Yeah, you remember. Wow.
Yeah.
That's so amazing.
Yes.
Nataka tuende, we take a break.
Yes.
Na before tuende hiyo break, nilikuwa nataka Nancy utadedicatea Kush kawimbo. Just a song that you want to dedicate to him.
Uh-huh.
Yeah. Okay, yeah, you just do it.
Haya. I just want to say I love you. I just want to say how much I need you.
Very nice. So I'll see you after we'll see you after the break.
So nimecreate.
Do not go anywhere.
Yeah.
We want to know what this love journey has been like for Kush and Nancy. We just want to know what their challenging moments have been and how they've been able to go past those challenges. We'd also want them to play a very interesting game at the end of the show. Na juu mnaona Kush ako na guitar, hutaki kumiss your performance.
Wow, okay.
So see you after the break.
Yes.
I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart.
Welcome back. This is Heart and Soul. And in case you missed the first part of this show, I want to let you know that you missed quite a lot. I am here with Mwalimu wa Math. And if you want to know who Mwalimu wa Math is, you'll go back to the first part and get to find out who Mwalimu wa Math is. Hesabu ya mapenzi inaendelea aje. And we got to know how he met his wife. We got to know some of their most cherished memories. And the most interesting thing is that this love story specifically did not have a dating period. Go and find out. Go and find out why. And now we want to just know what this journey has been like for the both of you. Na some of the changamoto yenye imekuwa along the way. Like anything you do in life, haikuangi like easy. You find there are challenges, on the way.
Yes.
And the reason we want to know this is so that we can be able to speak to someone who's watching. Pia yeye kama akona the same process anapitia in their marriage, na pia mwenye ana look into getting married, anajua, oh, this is how you navigate some of these challenges, yeah? So you get to even just share what you've been able to learn through those kind of challenges, yeah? And then hapo mwisho tucheze ka game. Yeah.
Maybe in a marriage setup, like right now, Peter Kush has a twin brother and his wife. So like, okay, myself, it's my personality. I don't like sharing a lot about.
Ka last born.
Wow.
Kana reserve.
So himself, before I know something, he has already told his twin brother, yeah.
Hey.
So like he knows even before me. So you can imagine you are unasikia vitu from another person which is about your personal life.
Your person.
Okay, our personal life as a couple. So hiyo imekuwa challenge, but na nimesha sasa jua the way to cope about it. Like we are one family. So hata kama imeenda huko, haijaenda outside our family, our nuclear family. Because I think I should be the priority. Though they have been brought up together, Of course, I should be the one who should know him better now from now. So maybe I feel that it is not good to have a third party in your family, yeah? But now ours, we have more people who come for the, I don't know what to call it, for the
It's for the party. Party after party.
so like
Hadi wewe Kush.
it has that one has been a challenge, but I'm coping
Yeah. Yeah.
You're coping up.
about it.
Yes.
So it's still the sacrifices that are being made and a compromise here and there.
I'm coping. Yeah, that's a, mm-mm.
So Kush, this is a concern yenye amesema.
Yes. Yes.
Na feel nafaa kuwa wa kwanza ndio najua
Yes.
Mm-hmm.
juu mko nyumba moja, you're most of the time you're with her and not your brother.
Yes. Yes.
So I feel kama ako left out. So when she airs such concerns or when you're having such conversations, how do you strike the balance and make her also feel comfortable? How are you able to do that?
What we actually do,
Yeah.
her concern is genuine.
It is, yeah.
But again, on the other side, we have grown together. So that has been us. We share everything, even the least. You see, for her, hiyo yenye unaona you may take a thing that is very least, unampeleka kitu anakaa petty sana. So obviously she will not appreciate what you are, the story, itakaa kama moshene. But when I take the same to my twin brother, he is able to understand from the point I'm coming from. So hiyo ndio inafanya in most cases you find that we are not sharing everything. We only give her what is necessary and relevant to her. So, but that again becomes an issue to her. So what we did, we created a WhatsApp group. So hasa ndio isikuwe vita. So me and Njuguna will post everything, even the list. Hiyo yenye inakaa petty. So for them, they ignore with Jessica, they ignore, wanaangalia tu hivyo.
Oh.
So but so hata kuja kuniambia there is this thing that hukuniambia, ati hii uliambia brother yako hukuniambia. So that's how we sorted that. So at least ukisikia akisema she's coping up, it's because kuna mahali anaiona hiyo information yenye hakuwa anaona. So that's how we solved that. But for my case, a major challenge we went through is communication. After marrying, kuna vitu unafaa una restrain. You restrain from. So kuna hii wakati, kuna siku hapo mimi nimesomea Machakos. So kuna Machakos People's Park hapo. Tukiwa college tulikuwa tunaenda hapo. It's a very nice place. Hata yeye mwenyewe nimempeleka huko by the. So kuna siku tukashikana na marafiki wengine hapo. So we went there.
Bila yeye.
Yeah, bila yeye. So mi lakini sikuwa nimemwambia ninaenda huko. So hiyo ndio vitu yenye nilikuja kusoma when you are married, kuna vitu na avoid. So mi nienda, so to me it's after all it's a common thing, a natural thing. So mi naenda hapo, ni memories za college penye tulikuwa tumeshikana na marafiki wa college. Kapigwa picha huko. So sikumwambia nimeenda huko. So tumerudi kwa nyumba hivyo. So after 2 days na anaona hiyo picha. Hey, na anaona usiku karibu ifike usiku wa manane. Anaona hiyo picha hivyo. Unfortunately mwenye alipiga ni a lady. So anapiga mahali kuna a site ni kioo nyuma.
Reflection of the mirror.
So inaonekana cameraman anaonekana tu akipiga hiyo picha.
Oh, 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 oh. Eh.
Hey, hey, hiyo ilileta mshike mshike sana hiyo.
Hey.
I don't know what happened. I was not taking his phone, by the way, he knows that. He knows that. But that day, I don't know what came up in my mind.
Kitu tu ikakwambia chukua hii simu uangalie leo.
Akaniambia. So what I saw, okay, there is a reflection of the mirror. Yeah? So the person who is taking the photo is a lady. Then there are no other people, and he's telling me they were going with friends.
At a group of people.
But I'm looking for the group of people
Yeah, group of
You're only seeing one girl.
I didn't see. So even though I'm trusting you, that one is a no.
Yeah, haina evidence.
I know evidence. So that one
So that one, that incident, it shook nini our friendship. Haikuwa mzuri, ilikuwa mbaya.
Oh.
was bad.
So it took time.
So how did you?
Haikusolve hiyo juu sasa yeye haelewi. So we engaged Njuguna and Jessica bado pia mimi nawaambia ukweli because mimi ndio niko kwa ground.
Yeah. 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 Yeah.
Naambia ground ilikuwa hivi.
Yeah.
Lakini sasa nasema kuna kitu kama hiyo.
Yeah.
So tuka involve marafiki kadhaa. Yeye akasema anajua vile anajua. Na mimi nikasema na mimi najua ukweli. So So eventually tukakuja, so we were able to evaluate shida ilikuwa wapi. Shida ilikuwa ni communication. Sikumwambia nimeenda huko.
Yeah.
Number two, sikumwambia nienda na fulani fulani.
Na nani?
Na yeye pia anipei time nielezee hivyo, ameshika moto. So ikakuwa hivyo, so we were able to know that next time when you are doing anything, any activity, you communicate. Then be as transparent as possible.
Wow.
Kwa sababu ukikuwa na hiyo ni hivyo matches ati after all hata picha ziko hapo.
Ina create mistrust. You're genuine.
Nilikuwa namwambia kwani mimi ni mjinga aje nimeweka hizo picha hapo venye utaziona, si ninge delete kama nilikuwa kitu mbaya, lakini patani tulitake long ndio tupatane. But sasa kutoka hapo sasa hata akisikia niko wapi, she has no problem. Same case to me.
Because you've already said beforehand, like ako aware.
We were able to solve. Yeah.
Yeah.
So tukaweza kunini kusolve. So saa hii hakuna ati bora nimwambie nimeenda wapi na tuko na nani hivyo. And that is the life in marriage.
Oh, wow. That's very important for people to know. Yeah, ndo unakuwa aware. Ni kitu we hukuwa na intention ati unamficha. We tu you got carried away ukaenda.
Yes.
But like at least now with that even challenge, and it was a big fight, you see it ilikuwa like also a learning point kwako.
Exactly. Yeah, a very
Juu ukijiweka in her shoes unaona hata ingekuwa wewe yeah.
ni kweli. Naona hata mimi yenyewe hapo nilibrand, nilifanya venye haikufaa.
Yeah, and now you're able to tell other people this one is important.
Yes. It's more important, yeah. Don't miss out, yeah.
Yeah. Yeah.
It also made me to know, unajua we are told when you marry, you don't know each other, you keep knowing each other.
Yeah. Every day.
Unaenda ukisoma kitu mgeni. So that time nilisoma vitu kama tatu hivyo, si moja about her, because she was real her. Kwa natoka hapo, naona huyu atandusha ngumi sasa. Ilikuwa inamuwasha sana. So she became, I was able to know Nancy akikasirika, this is the much she can do.
Yeah. Yeah.
Like that. So ilisaidia sana.
Yeah. Sasa tumefika segment ya games. Na we'll get to see how well you guys know each other. Yeah. So this game we're playing today inaitwa Who's Most Likely To. Haya. So who's most likely to laugh the loudest in public?
Peter.
Peter.
Ehe. Who's most likely to start a home project and never finish?
Peter.
Nancy.
Haya. Who's most likely to be the strict parent?
Nancy.
No, Nancy.
Nancy.
Yes.
Yeah.
Who's most likely to spontaneously plan a getaway?
Nancy.
None. Yes, Nancy.
Eh. None.
Nancy. Nilikuwa nasema Nancy lakini nikakumbuka ni Nancy.
Nancy ndio, eh?
Nataka kuchafua meza.
Who's most likely to leave encouraging notes for the other?
Encouraging notes or to leave them.
Mm. Mm.
Both of us.
Both there.
Mm. Who's most likely to snore the loudest?
Peter.
Peter hujajinominate.
Unajua simsikiai, tukilala tumelala.
Eh?
Maybe she could be the one, but yeye ndiye
Ama unamshindanga.
Yeah.
Hadi huwezi sikia.
anakuwa alert.
Who's most likely to watch a movie and forget the plot instantly?
Ni
Uh-huh.
plot ya movie.
Good.
Eh,
Ah, me I don't forget it's Nancy.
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 Yeah.
Mm.
Nancy, yes.
Who's most likely to volunteer the both of you for church duties?
Both of us.
Me. Oh. Me.
Man. Uh-huh. Who's most likely to keep secrets from the kids for their own good?
Both of us.
Mm.
Both of us.
Yeah. And who's most likely to hold the other during hard times without saying a word?
Both of us.
Both of us.
Wow. Yeah, that's the end of the game segment.
Ah, awesome. Yes, yes.
Na we had agreed utatuangushia wimbo.
Oh, kibao.
Yes.
Taangusha kibao.
As we close the show.
Oh.
So this is a song you're going to dedicate to Nancy.
Oh, to Nancy. Oh.
What do you mean to Nancy?
Yeah, I thought ni kibao ya viewers.
Ya viewers ni ya Nancy.
Yeah.
Ya Nancy.
Venye tu alikuimbia. So pia wewe yes, utamwimbia.
Itaimba kana Wanjiku.
But that will be at the As we finally close, yeah?
Ile yako.
Okay.
Yes. So thank you so much for viewing this show and just spending the day with Mwalimu and Mrs.
Yes, Mwalimu.
Mwalimu. And we have had an amazing time to just share the day, the day with them and just get to know them better and even their story and just how exciting their love journey has been. I personally have learned a few things from them, and I hope you have as well. Do not forget to reach out to us on our social media platforms at KBC Digital, that is on Facebook, at KBC Channel 1 on Twitter, and even on Instagram. And do not forget to also chat with us on the live stream on our YouTube channel, that is on KBC Channel 1. Now, I'm hoping to see you again next week for another exciting couple, right? I was your host, Karen Ndumia, and this is Heart and Soul. Mankush.
Yes. Nimaliza kucheka alafu ni haya. Wendo nĩ ũrugarĩ wĩingĩraga ngoro, mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagine. Wendo nĩ ũrugarĩ wĩingĩraga ngoro, mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagine. Wahutia kĩreru Wanjikũ, wahutia njohero, wahutia njegeke mũnyendi nĩ ũkũimagine. Wahutia kĩreru, wahutia njohero.